Yo yo, ebana, mimi ni wa kienyeji Samuel Love au sio bwana, mkali wa muziki ya Singeli. Inawezekana ukashangaa bana, imekuwaje leo wa kienyeji tena yuko makaburini, vipi? Kuna shida? Hapana, najua umezoea kuniona kwenye hekaheka za burudani, kwenye maeneo ambapo kuna vijana wengi, vibe nyingi, lakini leo nimekuja makaburini. Sijaja kwa ubaya, nimekuja kwa uzuri tu, kwa sababu kuna kitu kimoja hapa kimenifanya nije hapa. Haya ni makaburi ya Kondo, hapa ni Bahari Beach, Dar es Salaam. Na sababu ya mimi kuja hapa kwa sababu siku chache zilizopita nilikuja hapa kwa ajili ya mazishi ya moja ya ndugu wa rafiki zetu, walikuwa wamefiwa, kwa hiyo tumekuja kuwastiri hapa. Na nilipokuja hapa bwana, moja kati ya kitu kikubwa na kizuri ambacho kilinishangaza na kunifurahisha kidogo ni kukuta kwamba haya makaburi ambayo unayaona ukitokea msiba, watu ambao wanachimba na kuyatengeneza baada ya kuzika, mmojawapo ni msanii wa Singeli. Yaani haya makaburi unaona mtu akishafariki nini, mipango ya msiba ikishafanyika pale, so unajua lazima waje hapa wanakamati wafiwa, bwana tunataka mtuchimbie hapa, au sio bwana, wanachimba, alafu akishazikwa, bwana tunataka mtujengee kaburi letu nini, au vipi bwana ndugu yetu astirike. Kwa sasa moja ya mafundi wao ni msanii wa Singeli, na nilipokuja kwenye mazishi hapa nilikutana naye. Huyu bwana anaitwa Madera. Bwana anafanya shughuli zake hapa. Na baada ya kukaa naye kwa muda mchache sana kuzungumza naye, nikagundua kwamba ana kitu cha tofauti ambacho nahitaji kukaa naye karibu nizungumze naye. Kwa hiyo nimetafuta siku yangu kama ya leo nikiwa niko free kabisa, nikasema nije hapa kwenye makaburi ya Kondo Bahari Beach nije kuzungumza na mwanangu Madera. Madera baba.
Naomba karibu bwana.
Kama kawaida ndugu yangu.
Fresh mzee, hali vipi?
Unajua sitakuja ni.
Da, bwana kwanza sikulala kabisa rafiki yangu. Yaani kama mwanafunzi ambaye mara ya kwanza anaandikishwa shule kwa ujio wako ulivyokuwa mkubwa. Karibu sana kwanza ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Bwana, haya ndo makaburi ya Kondo sasa.
Haya ndio makaburi ya kwa Kondo Bahari Beach, ndio haya.
No, noma sana.
Hapa ndio sisi ambao tunajitafutia chochote kitu, vijana ambao wapambanaji, ambao tumejiepusha na vikundi vya ajabu ajabu uswahilini.
Mmeamua kutafuta riziki halali ile.
Tumeamua kutafuta riziki halali hata kama kwa huduma ngumu, japokuwa wengine kujitolea kufanya huduma inakuwa ni kama changamoto, lakini changamoto zote kwa hali halisi ilivyo ni bora tu usifanye vitendo vya ajabu ili ujitafutie riziki yako halali.
Ndio. Sawa, na natamani nijue. Kwanza shughuli hizi za uchimbaji wa makaburi na ujengeaji kama hivi umezianza muda gani? Yaani muda gani uko hapa? Tuende taratibu kidogo.
Hapa mimi nipo kwa muda wa miaka 6 sasa.
Miaka 6.
Miaka 6
Maana yake hapa unazungumzia 2020.
2020 ndipo hapa katika shughuli hizi ndio nimejikita katika shughuli hizi za kufanya za kujenga na kuchimba, kusaidia ndugu zetu, kuwafanyia huduma na kuwastiri.
Ndio, noma sana. Kwa hiyo hapa unachimba na unajenga hizi.
Najenga hizi kama hivi unavyoziona, tunazijenga vizuri, tunawasili ndugu zetu ili kusudi mambo ndio hivyo, mambo yanakwenda.
Noma sana. Hatari sana. Bana. Bana. Sasa mimi hapo kwanza kilichonishangaza, unafanya hii kazi ndiyo, lakini unaimba na mziki.
Ndio
Si unanielewa?
sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Unaimba na mziki. Hivi vitu kwanza ilikuwaje kuwaje? Kipi kilianza, mziki au hizi shughuli zako?
Hapa kilichoanza ni mziki, kutokana muziki ndo kitu ambacho kinatoka moyoni kabisa. Muziki ni kipaji kinatoka moyoni, na kuhusu kuchagua muziki gani unataka ufanye, hao ndo washikaji zangu ambao
Ya. Ndiyo. Oya, hao ndo masela wako. Oya, vipi wakuu? Sema kawaida. Sho sho. Sana. Kuna mwanangu Madera. Ukija hapo ukimuulizia tu Mudi Madera unampata, usio bwana. Moja kati ya wana ambao wanafanya shughuli zao hapa, lakini pia ni msanii mkali sana wa Singeli. Utamsikia tu. Ehe baba.
ndio mzee.
Nipe kaifa ndugu yangu.
Hapa ndo kama hivyo tupo, kama unavyoona, ndo kama unavyoona tupo katika hizi huduma, tunajitahidi, tunajitafuta. Umeona, na usanii ndo upo ndani yetu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema kazi sio riziki na riziki sio kazi. Kwa hiyo usanii upo ndani yetu, lakini sasa usanii unahitaji uendeshaji.
Yeah.
Unapataje huo uendeshaji? Basi tunakuja katika sehemu kama hizi kwa kujitoa kwa moyo mmoja na kwa roho moja, ili kusudi tupate ile ya kwetu ya halali, tuweze kujipambania kipaji chetu kwa baadaye. Lakini ndio hivyo, taratibu taratibu.
Ya, mdogo mdogo sio mbaya. Najua changamoto kwenye kazi hazikosekani. Hata mimi kazi yangu ina changamoto. Natamani kujua changamoto zako kwanza hapa. Una miaka 6 eneo hili unafanya mishe za namna hii. Kitu gani unakumbuka kama changamoto kwenye shughuli zako hapa za kila siku?
Changamoto katika maeneo kama haya hazikosi, ni nyingi, lakini Hizi changamoto za kusema labda kuna maruerue au labda kuna vibweka, hapana, kwa sababu sasa hivi maruerue vibweka kwa maana labda ukute labda watu wanachimba chimba labda mailizi wakachimbia chimbia kwenye makaburi, lakini mjini sasa hivi
Maruerue vibweka. Na maeneo ya makaburi watu wanahusisha sana na vitu vya kishirikina.
lakini ndo nasema hicho kitu kwa mjini hicho kitu nafikiri zana hiyo imekufa kutokana na watu wameelimika sana kujengea nyumba hizi za milele, kwa maana sasa hata kwa sababu wakishachimbia ilizi nafikiri hata hayo maruerue yatakuwepo. Hakuna maruerue kwa binadamu ambaye tayari ameshatangulia mbele yake, lakini binadamu sisi wenyewe wanasema bunduki haiui watu, watu ndo wanaua watu. Binadamu sisi unavyokuja kufanya vibweka basi ndo maruerue, lakini mjini umeimprove, hakuna vitu kama hivyo. Namshukuru Mungu.
Na watu unajua, binadamu wote tunajua kuna siku tutakuja kutangulia tu mbele za haki. Lakini watu wengi huwa wanaogopa sana linapokuja eneo la makaburi, haswa nyakati za usiku, hata mchana. Kuna mtu mwingine kukaa hapa anaogopa, makaburini anaogopa na vitu kama hivyo. Nyinyi hamna hiyo hofu?
Sisi hiyo hofu sisi hatupo nayo kwa maana moja, kwa maana kila kitu ni labda tuseme kama mazoea, unaenda unazoea. Kwa maana sisi kama mimi nimesha improve sasa, kwa maana binadamu akishaondoka ameondoka. Kwa umeona sasa ile hofu sasa ya kusema kwamba atatoka katika kaburi aje juu, umeona haiwezekani.
Yaani ile hofu imetoka.
Na ndio maana tunajitoa mtaani kuja kufanya riziki za kuhifadhi, kuwahifadhi ndugu zetu na kujenga vitu kama hivyo.
Ya, noma sana. Bana, mimi nimefurahi sana kwanza kukuona hapa eneo lako la kazi.
Nimefurahi pia sana.
Ya, nimetamani tuanzie hapa kwanza, tukutane hapa. Alafu nataka tuende kwa wanao sasa. Nikaona sasa mtaani wanakukubali. Na hapo sasa mtaani ndo nataka nijue kwamba vitu vimo. Nisikie muziki sasa kutoka kwako au vipi?
Ila noma.
Bana, hapa ni makaburi ya Kokondo Bahari Beach. Au sio bana? Nimemfuata mwanangu Mudi Madera, ni msanii wa Singeli. Anafanya muziki wa Singeli. Na kwa sababu mimi ni mtu ambaye na support Singeli, nikasema sio mbaya, ngoja nije kwa mwanangu kidogo, nije kuonana naye tupige story. Umesikia kile ambacho alizungumza nacho na vitu kama hivyo. Sasa hivi nataka niende naye kitani kwake tukakutane na wanaye wengine ili tufunge sound kidogo pale, au vipi bwana, mwamba atuimbie. Sana nipeleka kitaa chake. Alafu tunaenda maskani kwake kuruka na wanaye. Kwa huko ndo maskani Dingi.
Hapa ndo maskani Dingi bwana, karibu sana Faza. Hapa ndo mtaani kwangu.
Nashukuru sana Dingi. Ya.
Umeona bwana, ile pale familia yangu ile tutakuja kuiangalia.
Ya. Familia nini? Ah, noma kabisa.
Hapa bwana ndo kitaa changu.
Ya mageto.
Humu mimi ndo najistiri bwana sasa.
Ya muhimu, ni muhimu.
Umeona bwana.
Ya.
Umeona.
Hatari sana.
Umeona bwana.
Ah, babe Azam pia unaangalia tu mambo yake bao mwamba huyo.
Tazam people bwana. Umeona.
Azam TV pia wamo ndugu zangu.
Umeona kidishi kwa hapo juu.
Bana, na kama ambavyo unaona bana, hapa ni Bahari Beach sio?
Hapa ni Bahari Beach Kondo ya.
Sawa. Sawa, mimi nataka tuende kwa wanao ili tukaimbe kidogo.
Haina noma.
Umeona, ili watu wasikie, maana tumeongea mambo mengi sasa watu watakiwa wasikie mizuka, au sio?
Haina noma. Karibu sana.
Bana, ya noma sana.
E bwana, baada ya kutoka ofisini kwa mwanetu Madera uso bana, tumekuja kitani kwake hapa Kondo usio, na nia na madhumuni ya kuja hapa tunataka tusikie uwezo wake, vitu vimo. E bwana, mwanetu Madera, muda ndo huu baba.
Njo, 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 njo. Watoto wa Kondo. Sisi lambwa sisi setu setu, sisi lambwa, silambwa sisi setu setu, silambwa, silambwa sisi setu setu, silambwa, silambwa sisi setu setu, silambwa asisi lambwa sisi setu setu, silambwa, silambwa sisi setu setu, silambwa mwenu aide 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 nelo, aide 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 nelo, mwali andikulumuka mtoto, mwali andikulumuka mtoto, mwali andikulumuka mtoto, mwali andikulumuka mtoto. 20 20 20 20 20. Maisha so rahisi ka unavyofikiria, mambo unayopitia sasa so rahisi ka unavyosimuliwa, alafu kataka kuyajua. Kuna chuki kijicho, walimwengu hawana dogo, hawa viumbe wazito, usiwape kichogo. Na upande mwema upande mnafiki, walichokosa fungu riziki. Kuna watu
Kuna watu wana utu na muamini Mungu ndo mtu alizike. Unajua kukuamini wewe ni kudondoke hapo. Tambua, najua njia unayopitia, acha mazoea kwa mtu usemjua. E Mola niongeze subira. Nikiwazaga kukosaga asalio, kichwani nenda les nenda mbio. Oe dunia dunio, na kama unasikia sikio, tapa tapa kutafuta asalio. Utajikuta umechandala umeenda mbio. Asisi lambwa siseto seto, silambwa asisi lambwa siseto seto, silambwa asisi lambwa siseto seto, silambwa asisi lambwa siseto seto, silambwa. Nilipona mambo hayaendi, nikaenda mimi kuchungulia kwa nini hayaendi. Moja kwa moja Madela kwa mganga, nimekuta ndugu ndo ananiwangia. Yalawe, hivi Mungu kwa nini nimekosa nini? Kwani makosa kuzaliwa maskini? Mbona paka nakosa matumaini? Hadi naona bora kutangulia. Silambwa siseto, silambwa silambwa siseto seto, silambwa silambwa siseto seto, silambwa silambwa siseto seto, silambwa. Kwanza twende njoni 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 njoni. Nizumu kwenye wenzi ukijisi twaibok, wenye mistari kwanzi libitwa la saibok, na tapu kisingeli na lapu na sikondi, wecheza pachi na usipige moyo konde, nyenzo potea tusuwa tuzemeko, wizi lobobea na nguwa mpaka kicheko, sibwegi yule na kisha niti kwa msimu, midenti penda sule nofundisha diwali, wanagwaya gwaya gwaya gwaya, wananyamaki madela mbaya kiatu dawa siake kunda famasi flow ziko juu chana na chana juu, mistari imekata nywele kabisa la big full game tough kutoka wela pa usiache city, game tough kutoka wela pa usiache, game tough kutoka wela pa usiache city. Aide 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 nelo aide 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 nelo Madela ndikolomoka mtoto, yes andikolomoka Madela, wanangu andikolomoka wanangu, Kagila ndikolomoka mtoto, intelligence mwamba mtoto. Njoni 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 njoni, huyu huyu nani? Huyu huyu nani? Wanaulizana huyu nani? Huyu huyu nani? Dela mia huyu nani? Huyu huyu nani? Twende tena, mtoto andikolomoka mtoto, mtoto andikolomoka mtoto. Twende aide aide aide. Asante Mungu Baba kwa kunipa uwalaka, kipaji nilicho nacho nazitoa tungo tata, wasopenda kuniona mwamba nyota yangu inawaka, wakijaribu izima hapo ndipo na wakata, mizuka ikipanda ni hatari. Kombozi shujaa misiri ya Che Guevara, nyeusi ngumu black ndo zetu, toto kondo njoni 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 njoni, wanaulizana huyu nani? Huyu huyu nani? Wanaulizana huyu huyu, wanaulizana huyu, watoto wa Kondo wanaulizana huyu nani? Huyu huyu nani? Huyu nani? Huyu huyu nani? Huyu nani? Huyu huyu, wanaulizana huyo, wanaulizana. Basi twende, tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu. Ah, anakuja, anakuja, anakuja. Tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu. Anakuja. Wanaulizana huyu nani? Huyu huyu nani? Huyu huyu nani? Huyu huyu nani? Wanaulizana huyu huyu, wanaulizana huyu, wanaulizana. Twende twende twende, kitu mapenzi kinasikitisha. Twende tena. Sua mama mchumba, nimekupata kwa tabu baby ringa, wanawake kama wewe bongo kuna soa maji mara moja labda ndo nzima mama. Oh baby tunapendana, yani tunapendana sana, waache waseme sana, yani Wanaulizana huyu nani? Huyu wanaulizana, huyu wanaulizana, huyu wanaulizana, watoto wa Kondo, watoto wa Kinole, Bagamoyo, Tegeta kule, watoto wa Bunju, Tembo Mfaume, wana tena wanaulizana, watoto wa Kondo. Onesha za uchizi, utaila uchizi, utaila za uchizi, utaila kunoga za uchizi. Silambwa sise, silambwa sise tu setu, silambwa sise, silambwa sise tu setu, silambwa sise, silambwa sise tu setu. Aide, aide, aide lelo. Twende, twende, twende. Wanaulizana huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Huyu na intelligence. Watoto wa Kondo, Kondo kitengo, wanagwa faida. Twende, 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 twende. Kuhusu matatizo, matatizo, kuhusu matatizo, kuhusu matatizo, kuhusu matatizo, kuhusu matatizo, matatizo, muniulize mimi Madela, maana nayajua. Kuhusu matatizo, matatizo, muniulize mimi wanangu, maana natambua. Nyumba iliyopanga nadaiwa, mama naumwa mjini kazi sina, kichwa kinauma. Wanangu nyumba iliyopanga nadaiwa, mama naumwa mjini kazi sina, kichwa kinauma. Oya we, kwangu anadanga, mtoto anaoma, nimeliwa kwa mchina, fukoni hela. Kuhusu matatizo, kuhusu matatizo, njoni, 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 twende tena, changamkeni, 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 changamkeni. Nakuja mpila mpila tena fus fus, ndo maana navyochana misili ya fidi fus, vumilia ukoni kitambo mimi nilikaa, shughuli yangu kubwa ilikuwa kukatamka, sinichukulie kindezi mwamba nimekaka, wanangu napiga punch Madela kama maiweza 1 2 2 2, jebu wanangu 1 2 2, watoto wa Kondo, mwanangu mbamba adumbamba, kila kitengo elia, Tembo Mfaume kunoga, nakubali mwanangu Nongwa live, nakubali watoto wa Kondo, nakubali watoto wa miti mitatu 40 dawa mwanangu.
Bwana kutoka mitaa ya Kondo au sio bwana? Kitaa original kabisa cha mwanetu Madela au sio bwana? Umeona vibe yake, umeona mizuka yake au vipi bwana? Bwana wa kienyeji nimekuja mitaa hii hapa sana tu au vipi bwana? Mwanzo mwisho.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.